Very much convinced without any doubt ya kwamba neema ya Bwana inaendelea kuongezeka mahali hapa. Nasikia neema ya Bwana ni nyingi sana. Kwa hivyo niruhusu nisiseme jambo lolote, kwa heshima zote wacha tumkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye atatusemea siku ya leo na kutuletea ujumbe in Jesus name. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Nataka maombi kidogo tuombe hao mahali pale Mwingi katika jina la Yesu. Haleluya. Second Timothy chapter 4 verse 18. Second Timothy chapter 4 verse 18 inasema, "The Lord will rescue me from every evil assault, and he will bring me safely into his heavenly kingdom. To him be the glory forever and ever. Amen." Bwana asifiwe. Huyu ni Paulo anaandikia Timotheo, anamwambia Bwana ataniokoa kutokana na uovu wote na atanileta nikiwa salama katika ufalme huu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu wako pale vitani. Nataka tuambie Bwana ya kwamba atawaokoa, atawakomboa kutokana na mipango yoyote iliyopangwa na adui mahali pale Mwingi, ya kwamba makusudio tu ya Bwana dhidi na kikosi ambacho kiliondoka jana, hiyo tu ndio itatimia katika maisha yao katika jina la Yesu, ya kwamba kutakuwa na mavuno. Bwana asifiwe. Sisi ndiyo jeshi ambao tumebaki kwa kambi tuweze kusimamia hao ambao wameenda. Na Ezekiel 22:30 inasema, nilitafuta mtu nikakosa. Ni hasara kubwa. Mungu atafute mtu ambaye atasimama kwa mwanya kwa sababu ya hao ambao wameenda Mwingi akose, na tuko hai. Bwana asifiwe. Fadhali wale ambao wamekufa, kama atatafuta mtu tukiwa hai na hatupatikani. Kwa dakika chache nataka kukupatia nafasi hiyo, ufungue kinywa chako. Nataka tumwambie Bwana asante kwa sababu ya nafasi hiyo aliyopeana ya kwenda Mwingi, kwa sababu kuna kusudi ako nalo na mji wa Mwingi, ako nalo na PCCI, ako nalo na baba yetu Reverend na mama yetu Maggie, katika jina la Yesu. Mshukuru Bwana kwa dakika moja, alafu dakika hiyo ingine utubu dhambi zako na makosa, na utubu dhambi zao na makosa, alafu tuingie sasa tuwapiganie kwa dakika chache katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante, asante kwa sababu ya nafasi ambayo ametupatia kama kanisa la PCCI, na ili tukaweza kuingia na kunyakua Kitui na kunyakua mji wa Mwingi katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu ya kutupenda katikati ya watu wengi, katikati ya makanisa mengi katika mji huu. Bwana umetuchagua kama PCCI, na ili tuende mahali pale Mwingi tukakusimamie, na ili tuende mahali pale tukakuzalishie makusudi. Bwana tunakushukuru ya kwamba imekupendeza, si ni kutupendelea, umetupendelea Bwana. So kuna wengi walikuwa na utterance kutuliko, kuna wale ambao wako na eloquent kutuliko Bwana, lakini sisi ukatuchagua kama PCCI Bwana, na ili twende tukaweze kukusimamia mahali pale Mwingi Jehova. Kuna wengi walikuwa na sura nzuri kutuliko, kuna wale ambao walikuwa Bwana hata wana mafunuo kutuliko Bwana, lakini ukatupendelea. Oh, tunasema ni asante. Pokea utukufu wote na heshima katika jina la Yesu. Tunasema Bwana, oh, tunafungua mioyo yetu tukiwa na wimbo wa shukurani mchana wa leo katika jina la Yesu, kama ule ambao uliimbiwa na Debora wakati walikuwa wameingia vitani na kupigana na Sisera na Jabini wakashinda. Hata na sisi Bwana mchana wa leo katika jina la Yesu tumekuja mbele zako kwa mioyo ya shukurani, tukisema ni asante kwa sababu ya kutupendelea, kwa sababu ya kutuchagua, kwa sababu ya kututenga, ni kwa sababu ya kazi kama hii Bwana. Oh, tunasema ni asante. Pokea utukufu wote na heshima katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya mji wa Mwingi, kwa sababu kuna mambo makubwa unafanya mahali pale. Asante kwa sababu ya wokovu ambao unaachilia mahali pale Bwana. Asante kwa sababu ya uponyaji ambao unaachilia mahali pale. Oh, tunakuinua na kusema ni asante. Pokea utukufu wote na heshima katika jina la Yesu. Oh, twainua sauti zetu Bwana. Oh, tunasema pokea utukufu na heshima siku ya leo katika jina la Yesu. Wewe peke yako unastahili kuinuliwa. Asante kwa sababu kuna jamii Bwana utaponya mahali pale. Asante kwa sababu kuna jamii Bwana utainua. Asante kwa sababu kuna jamii utaokoa mahali pale Bwana. Asante kwa sababu ya mtoto ambaye Bwana unakomboa. Asante kwa sababu ya ufahamu ambao unarejeshea jamii fulani katika mji wa Mwingi Bwana. Pokea utukufu wote na heshima katika jina la Yesu. Sasa tunataka kutubu dhambi Bwana na makosa yetu, makosa ya Mwingi, makosa Bwana ya wale ambao wametangulia mahali pale. Naomba ya kwamba Bwana uweze kuwatakasa. Tunawatakasisha kwa damu ya Yesu. Watubu dhambi na makosa yao. Naomba ya kwamba ukawakumbukie kwenye uzuri wako. Naomba damu ya mwana kondoo ikatande juu ya maisha yao siku ya leo katika jina la Yesu, na ili ya kwamba Bwana ikufurahishe Jehova, uwapatie mbingu zilizo wazi, uwapatie neno la wakati majira haya katika jina la Yesu. Haya ni majira ambayo Bwana unaangalia vizazi siku ya leo katika jina la Yesu, na kwa sababu umekumbuka kizazi cha Mwingi, tunakiinua mbele zako Bwana, tukililia rehema, tukiomba ya kwamba Bwana nyosha mkono wako ufikie maisha ya mtu ambaye Bwana amefungwa kwa muda mrefu, maisha ya mtu Bwana aliyegonjeka moyo, aliyegonjeka mawazo, aliyegonjeka kiasilia. Baba, katika jina la Yesu, tunakuaminia uponyaji wao jioni ya leo katika jina la Yesu. Rekaramaramazanda rabosheketeria rekaramasienta rabosaya rabosanta yarimazianta, katika jina la Yesu twainua sauti zetu Bwana, tukililia ukumbuke Mwingi, wakumbuke Bwana, wakumbuke Jehova, wacha mvua ya baraka, mvua ya masia inyeshe mahali pale katika jina la Yesu. Rekaramaramazanda, tunaomba wepesi Jehova kwa watumishi wako, kila mmoja ambaye atashika kipaza sauti uelekeza Bwana, kunena neno lako, kuimba, kuongoza maombi. Naomba katika jina la Yesu ya kwamba watakuwa na wepesi, ya kwamba watakuwa na wepesi. Mafunuo Bwana yatakuwa ni sehemu yao katika jina la Yesu. Naomba ya kwamba jioni ya leo ya kwamba kile tu ambacho ni cha moyo wako hicho ndicho Bwana kitafunuliwa kwao katika jina la Yesu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi yake mahali pale Mwingi Jehova, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tunakualika ukatande mahali pale, tunakualika kwa sababu wewe ndiye ujuae moyo wa Mungu na kuuelewa. Naomba ya kwamba ukachunguze moyo wa Mungu juu mchana wa leo na kuelekeza kwa Reverend Mathias katika jina la Yesu. Natangaza wingu la Bwana litande mahali pale, wacha mvua ya baraka, mvua ya wokovu inyeshe katika jina la Yesu, ikalete wokovu mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Kwa dakika moja ingia sasa kwa vita. Tangaza ya kwamba hakuna kile ambacho adui amepanga dhidi na watu wa Mwingi, dhidi na mkutano huo, au dhidi na watumishi wa Bwana kitafaulu katika jina la Yesu. Siku ya leo katika jina la Yesu tunainuka kinyume na kila mipango na kila ngome ambazo zinaweza jiinua katika mji wa Mwingi. Jehova, twatangaza hazina nguvu, hazina uwezo, hazina mamlaka katika jina la Yesu. We rise against every principality from hell Against Mwingi, Jehovah, against your servants, my Father, against that mission, oh God Almighty, in the name of Jesus, we want to declare this afternoon in unity, oh God, that it is well with them, it is well with them, oh God, it is well with the city of Mwingi, in the name of Jesus. Twatangaza Bwana, oh, tunanyakua Kitui, tunanyakua Kitui Bwana, tunachukua Ukambani, tunaunyakua katika jina la Yesu. Si ni neno lako linasema kwamba mahali ambapo miguu yetu itakanyaga hapo tutachukua Jehova. Oh, tunachukua Kitui County katika jina la Yesu, and we declare today, Jehovah, that it is for us for the taking, it is for us for the taking, oh God. We take it, Jehovah, in the name of Jesus. Twachukua Kitui kwa imani, twachukua Mwingi kwa imani, twachukua Machakos kwa imani, twachukua Ukambani wote hata na Makueni Bwana kwa imani katika jina la Yesu. Oh, ni wewe unasema Bwana ya kwamba utatupatia mataifa kama urithi wetu. Oh, siku ya leo, oh, tunachukua, oh, miji hii kama urithi wetu katika jina la Yesu Kristo. Rekaramasando Rabosheketelia Rekaramaramashanda. Twatangaza damu ya Yesu juu ya mtumishi wako Mathias Bwana, hata na mke wake na watoto, baba yangu, katika jina la Yesu tunatangaza hakuna mshale wa adui utakaoinuliwa kwa kazi yake kinyume na maisha yao utafaulu. We declare today in the name of Jesus, no weapon fashioned against them will prevail in the name of Jesus. Tunaangusha ngome ambazo zinaweza jiinua kinyume na wao siku ya leo katika jina la Yesu. Tuharibu kila mpango wa adui. Tunatangaza Bwana, oh, ni salama na watumishi wako, ni salama Bwana, oh, na mission ambao wameienda katika jina la Yesu. Even the spiritual sons of God, to take the mighty name of Jesus, kila mmoja wao twatangaza damu ya Kristo Yesu juu ya maisha yao. Twapinga kila ngome, twapinga kila mipango ya adui dhidi na maisha yao siku ya leo katika jina la Yesu. Tunasimama kwa mwanya Bwana, hata kwa sababu ya PCCI Emali katika jina la Yesu. Natangaza kwenye madhabahu haya kama mtumishi wako aliyepakwa mafuta na wewe na mafuta niliyomwagiwa na Bishop Mwando, siku ya leo katika jina la Yesu Kristo natangaza hakuna mipango ya adui itainuka kinyume na hapa, itafaulu katika jina la Yesu. Wale ambao wamedhoofika, oh, tunawainua sasa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Twatangaza uhai na uzima, twatangaza nguvu mpya za kuinuka na kuondoka katika jina la Yesu. Twajikabidhi mikononi mwako, twatangaza damu ya Yesu juu ya maisha yetu, twatangaza kibali chako kitaondoka nasi na kitaondoka na wale ambao wako vitani katika jina la Yesu. Tunakuamini ya kwamba Bwana, kama vile ulitunenea jana ya kwamba Goliath aliposimama kudhihaki, oh, wana wa Israeli, Daudi alipotokea, oh, alikata kichwa chake na kuja nacho mbele za Sauli. Tunaamini ya kwamba by Monday, oh, watumishi wako watakuja na ushindi mkubwa, watakuja wakiwa wameshika kichwa cha Goliath wakitui katika jina la Yesu, na tutashangilia mbele zako kwa sababu ya vile utakuwa umefanya katika jina la Yesu. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Jehova. Tuombea mtumishi wako nguvu mpya kwa dakika moja. Ombea mtumishi wa Bwana nguvu. Oh, tunamuombea nguvu za kiasilia na nguvu za ndani. Tunamuombea mafunuo, tunamuombea Bwana ya kwamba the authoritative voice of God, the authority Jehovah ambao umeachilia juu ya maisha yake itafanya kazi mahali pale katika jina la Yesu. Hatatetemeshwa na maadui wa Kitui katika jina la Yesu. Atasimama kidete na kusimamia makusudi yako kama vile Debora alisimama, yeye ndiye Debora wa Kitui. Siku ya leo katika jina la Yesu twatangaza nguvu mpya juu ya maisha yake. Twatangaza ya kwamba Sisera hatakuwa na nguvu juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu amekubeba wewe Mungu wetu, Baba wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Oh, jidhihirishe Bwana, Jidhihirishe mahali pale, onekana kwa nguvu na uweza Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Oh, twawaficha wote kwa damu ya mwana kondoo. Kila mashimo yaliyochimbwa, oh, siku ya leo twayafunika kwa damu ya Yesu. Twatangaza Bwana, watapita njia tambarare, wataisikia sauti ya Roho wako akisema, hii ndiyo njia, ipiteni, katika jina la Yesu. Tunataka kutangaza mbingu zilizo wazi ya kwamba malaika wako Bwana watawalinda, Roho wako atabakia juu yao kuwaelekeza. Makusudi yako tu ndiyo itasimama. Rekaramaramazanda rabosanda yarimasiantae reketeri yarimasianta rekarabosandaya heya rabosherereya rekeria rekaramazanda rabosandaya rabuna. In the name of Jesus, I want to declare today that it is well, oh God, with your servant. It is well, it is well, it is well. Chochote wanahitaji Bwana, wewe ndiye mtwalizi rimazaya rekarabarabazanda. Oh, zile ambazo zimefichwa sirini, oh Bwana wa rehema, katika jina la Yesu, si amekuwa mtu wa kuingia sirini na wewe, naomba ya kwamba Bwana mtamjulisha zile ambazo zimefichika Bwana mahali pale. Rekaramasanda rabosheketeria, wacha Roho wako mbebe Bwana, Roho wako alimbeba Elija, hata na huyu Bwana rekaramazanda, tunataka kutangaza wenye madhabahu haya siku ya leo ya kwamba Roho wako atambeba Bwana. Rekaramasanda raboshandaia reketeria rekaramazianta. In the name of Jesus, we bless you, our Father, we adore you, we honor you today in Jesus' name. Weka mikono yako pamoja kwa sababu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Nataka usalimie mwenzako, mwambie karibu katika lunch ya siku ya leo katika jina la Yesu. Nasikia uwepo wa Bwana ukiwa mwingi mahali hapa. In the name of Jesus, nasikia mbingu za maombezi zimefunguka, zimefunguliwa. Amini ya kwamba tutaendelea kufanya vita na kuwaombea na kusimama kwa mwanya kwa sababu yao katika jina la Yesu. Nataka kulileta neno. Naitwa Pastor Mary Munene, nimeokoka, nimetoka Nakuru. Tunafanya kazi chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Mwando, na on his absentia nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia ruhusa ya kuingia katika kaunti hii ya Makueni katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kwa sababu ya baba yetu Reverend na mama, tunashukuru kwa nafasi ambazo wameendelea kututunikia na ili tuweze kusimama kwenye madhabahu haya ambao wamemuinulia Bwana. Haleluya. Nataka kuleta neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu leo, na theme ya neno hili nasema take me back, nirejeshe tena. Bwana asifiwe. Naamini katika majira haya Bwana anafanyaga kazi kwa majira, na majira haya naamini ya kwamba shughuli ya moyo wa Bwana sana ni kizazi. Bwana asifiwe. Majira haya tangia tulipoingia mwezi wa 8 nimekuwa na hiyo burden ya kusikia kwamba kuna vitu Bwana anaachilia katika moyo wangu vinahusiana na vizazi, kwa sababu ukiangalia hali ambayo tuko kwayo saa hii ya kwamba vizazi, adui anapigana vita na ili aweze kuondoa vizazi. For example, kizazi ambacho saa hii kimekuja nyuma yetu, watoto ambao tumeleta, ambao tumezaa, hawataki kusikia Mungu. Ni ngumu usikie vijana wanaungana pamoja, wanatafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So kimekuwa kizazi ambacho tusipoangalia na tusipoingia kama vile Bwana anataka, kama vile moyo wa Mungu ulivyo, tuingie, tupiganie kizazi, kunaweza kuwa na shida hapo nyuma. Juzi tulikuwa tunanenewa na mtumishi mmoja akatuambia, je, katika miaka ambayo inakuja, je, hicho kizazi kitakuwa na Mungu kweli? Watajua Mungu? Bwana asifiwe. Ukisoma katika Judges unasikia kwamba baada ya Joshua kufa na Musa alikuwa ameshakwisha kufa pia, kulikuja kizazi ambacho hakikujua Mungu. So tusipokaa macho kama watchmen, Tunaweza poteza kizazi. Bwana asifiwe. So moyo wa Mungu saa hii uko katika kizazi. Na nataka kuleta neno kwa haraka. Ona masaa yetu yameenda, yamekimbia. Tasoma katika Genesis chapter 3. Genesis chapter 3 tuanzie 1, alafu nitakuambia tukiruka. Hallelujah. Genesis chapter 3 nasema, now the serpent was more crafty, subtle, skilled in deceit than any living creature of the field which the Lord God had made. And the serpent, that is Satan, said to the woman, can it really be that God has said, you shall not eat from any tree of the garden? And the woman said to the serpent, we may eat fruit from the trees of the garden, except the fruit from the tree which is in the middle of the garden. God said, you shall not eat from it nor touch it, otherwise you will die. But the serpent said to the woman, you certainly will not die. For God knows that on the day you eat from it, your eyes will be opened, that is, you will have greater awareness, and you will be like God, knowing the difference between good and evil. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was delightful to look at, and a tree to be desired in order to make one wise and insightful, she took some of its fruit and ate it. And she also gave some to her husband with her, and he ate. Then the eyes of the two of them were opened, that is, their awareness increased, and they knew that they were naked, and they fastened fig leaves together and made themselves clothes, coverings. And they heard the sound. I wish ungenipea NIV from there sasa, from verse 7. Nisaidie to NIV from verse 7. Then the eyes of both of them were opened, and they realized they were naked. So they sewed fig leaves together and made coverings for themselves. Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden in the cool of the day, and they hid from the Lord God among the trees of the garden. Twende verse 20. Verse 20. Nasema, Adam named his wife Eve because she would become the mother of all the living. Verse 21. The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them. Bwana asifiwe. Nataka kuleta hili neno kwa haraka. Tumesikia vile Bwana alipokuwa ameshaumba Adam, verse chapter 2 of Genesis, akaumba Adam na Eve. Alipowaumba akawaweka katika shamba la Edeni. Alipowaweka mahali pale, the Bible says chapter 3 ya kwamba katikati ya mifugo ama wanyama wale wote Mungu aliumba, hakuna yule ambaye alikuwa na ujanja kama shetani. So shetani kwa ujanja wake akakuja akakuta Eve, akamuuliza swali, akamuuliza, je, yani Mungu alisema msikule matunda haya yote? Akamwambia hapana, alisema tukule hii matunda ingine yote, lakini kuna tunda moja la mti wa katikati alisema tusile. So shetani ambaye ni nyoka akamwambia Eve, hapana, unajua kwa nini mliambiwa msikule huo mti? Ni kwa sababu wakati tu mtakula huo mti mtajua, mtakuwa kama Mungu na mtajua uzuri na ubaya. Eve akakubali, akachuna tunda akala, maandiko inasema, na akachukua ingine akapatia mume wake akala. Nataka kusema nini? Nataka kusema Eve alikuwa ameumbwa akiwa mwanamke msaidizi. Eve inamaanisha living. Eve inamaanisha life giver.
Eve anamaanisha a helper. Bwana Yesu asifiwe. Before then wakule tunda, tukisoma mahali ambapo Adamu aliumbwa na akararishwa na Mungu na ili aweze kutolewa ubavu, hakuna mahali tumesikia ya kwamba Mungu akampatia jina ama Adam akapatia Eve jina. Bwana asifiwe. Eve alipotolewa katika ribu ya Adam, wakati Adam aliamka katika usingizi, alipotolewa huo ubavu na ukatengenezwa helper, alipoamka alisema wow, akamuita woman. So hakuwa na jina lingine, likabakia hilo jina. Na Mungu pia alikuwa anamuita msaidizi, kwa sababu tunakumbuka ya kwamba Mungu alipoumba Adam, nafikiri akaona huyu mtu atakuwa kiboeka, akamuumbia mwanamke akasema let us make him a helper, wacha tumtengenezee msaidizi. Eve akaumbwa, lakini wakati aliumbwa wakiwa na mume wake Adam, wakawekwa katika shamba la Edeni, wakakaa mahali pale, hakuna kitu walikosa. Bwana asifiwe. Unajua walikuwa wameumbwa, wamepewa miti yote na imejaa matunda, lakini mti kama huu, tuseme for example mti mmoja tu, wakakatazwa. So makosa ya Eve aliyofanya ni ya kwamba hata wakati alikuwa amepewa hilo shamba lote na wanyama wote watawale, hakutoshereka. Bwana asifiwe. Hakutoshereka. Alitoa macho yake kwa vitu vyote alikuwa amepewa, akafocus kwa mti ambao hakuwa amepewa ruhusa kuugusa. So akakosa kuconcentrate na hizo chakula zingine zote angekula, akakosa kuconcentrate na wanyama ambao angefurahia, akakosa kuconcentrate na mito angeenda aswim afurahie, kwa sababu yote alikuwa amepatiwa ruhusa, lakini akaconcentrate to a single tree that was forbidden. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo tunafanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu huwa anatupatia tuweze kufurahia kwazo. Watoto tufurahie kwao, wanaume ama wazee wetu tujifurahishe kwao, tujifurahishe katika kanisa, tujifurahishe katika taifa hili ambalo Bwana ametupatia. Lakini zile vitu Bwana ametukataza, ametukanya kama Wakristo, hizo ndizo vitu ambazo sisi huweka macho yetu kwazo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaondoaga focus kwa vitu ambavyo Bwana ametuwekea tufanye. Kama saa hii moyo wa Bwana unashughulika na vizazi, lakini badala ya kuangalia kizazi vile kinaharibika, vile kimepotoka, tukae kwa mwanya, tusimamie makusudi ya Bwana, tuombee hao vijana, tuombe ya kwamba hata vizazi ambavyo vitakuja nyuma yetu vitakuta Mungu wa kweli. Hatushughuliki, tunashughulika na vitu ambavyo hatuna. Bwana asifiwe. Kama ni kuomba, tukiingia hapa tuambiane sasa ni wakati wa kufanya maombezi. Yaani tukuje tu kama umefunga macho tuweke microphone hivi tusikie vitu zenye unasema. Praise the Lord. Yeah? Kama sisi Wanakuru tutakuwa tukisema kama mimi na Pastor Munene, Bwana tunaomba utupee gari ndio tutokage huko, tusipande matatu, tusichoke. Bwana tunaomba shamba huku Makueni, tunaona kuna mashamba makubwa. Na sasa hiyo tuko serious. Pastor Kadhi tukikuja kwake tumwekee tu microphone, tusikie Bwana naomba huyo mume wangu mpatie kazi ya kifahari. Nimechoka kuishi maisha kama haya, nimechoka kagari kama haka Bwana, nimechoka kukaa mji huu wa Makueni kuna joto, nipeleke mahali kuna nyesha. Bwana asifiwe.
Haleluya. Si ndio? Wengine kama wazee wetu hapa. Na Bwana, watoto hawana shule, hawana school fees. Sasa hii walifunga tarehe 26, Bwana shule inafunguliwa. Naomba karo, naomba Bwana unifungulie mahali nipate kibarua. Yaani vitu ambavyo havina maana. Hizo ndizo tuna concentrate nazo. Na moyo wa Mungu unaangalia kizazi kinapotea, vijana wamepotea, hawamjui Mungu. Wakiamka asubuhi, kama mimi mahali tunaishi mahali ambapo kuna pikago chang'aa. Panaitagwa kwa Murogi. Kwa Murogi, Murogi si mnajua ni nini? Mchawi. Hiyo kijiji naishi kinaitagwa kwa mchawi. Na Kikuyu sasa kwa Murogi. Mwana asifiwe. Sasa ukiamka asubuhi, wanaume na si mmoja ama kumi, wengi wa baba wazee kama Pastor Munene wakubwa na vijana kama huyu mwenye anashughulia media, hiyo size na ile na tuingine tudogo kama hatuendagi shule. Yaani ukiamka asubuhi, wameamkia kukunywa, wameamkia bangi, wako mahali pale asubuhi mapema, unaenda duka kutafuta maziwa, unakuta wamelala huko, wamelala wengi chini. Hawaendi kazi, watoto hawaendi shule, watoto hawana mababa, wengine hata hawajui walizaliwa wapi, wako huko wamelala, maisha yao imezorora, imesambaratika, wako huko. Lakini hata kama wamelala huko, viumbe vya Bwana, viumbe ambavyo Bwana anatazamia ya kwamba siku moja wanastahili kuwa wakifanya kitu, watakuwa wameaminiwa kizazi pia, wako huko wamelala. Na mimi Pastor Mary niko hapa nashughulika na vitu ambavyo havina maana na kizazi kinaangamia. Nimekuja kukuambia katika moyo wa Bwana kuna kilio, analilia kizazi na anatafuta mtu ambaye atasimama kwa mwanya, na ili aweze kulia, Bwana akaweze kuja na kukomboa kizazi. Lakini sisi tuko tu. Hivyo ndivyo Eve alikuwa. Alikuwa amepatiwa kila kitu wakiwa na mume wake. Bwana asifiwe. Na nikuambie hivi ya kwamba wakati Mungu ameachilia tuseme watoto kama hao, kama vile sasa saa hii hao wenye waliondoka kwenda Mwingi walienda na ili waweze kukomboa kizazi fulani, waende wafanye makusudio ya Bwana. Na wakati inafikaga Mungu anakuja kuangalia kazi yake. Hakuna foreman ama mwenye vitu akipeana kazi hakujagi kuangalia. Bwana asifiwe. Mungu ametuweka kama maforeman katika ulimwengu huu, tuwe tukishughulika na kuangalia kazi yake. Lakini wakati ametuacha, badala ya kuangalia vitu vyake na kufanya vile yeye anataka, tuko kwa shughuli zetu, tumekuwa diverted na adui, tumetolewa macho kwa vitu vya Bwana na kazi ambayo Bwana alitaka tufanye. Tumeweka focus kwa vitu ambavyo havina maana. So siku hiyo Eve hakujua ya kwamba Mungu atakuja. Hapo mbele Mungu hakuwa amekuja tena. Alipowaumba na akawaweka kwa shamba, haleluya, wakakaa kwa sababu mambo ilikuwa sawa. So Mungu alibakia mbinguni kwa sababu kila kitu ilikuwa sawa, mpaka wakati adui alikuja akadanganya Eve. Alipomdanganya, maandiko yanasema walipokula tunda yeye na mume wake, Mungu akajua akiwa mbinguni vitu vimeharibika, shambani kuna vitu vimeenda vile havikustahili kwenda. So Mungu akashuka. Waliposikia, ukisoma, tumesoma maandiko yamesema ya kwamba Adamu akasikia miguu ya Mungu ikikuja. So akaenda akajificha wakiwa na mke wake, alafu akachukua matawi akaunganisha, akajifunika pamoja na mke wake. So Mungu akauliza, wewe mwanaume uko wapi? Kwa sababu hakuwa na jina, alikuwa kama Mungu. Bwana asifiwe. Lakini alipotenda dhambi, Bwana akashuka akakuja, wakamwambia tuko uchi. So wakauliza, nani aliwaambia mko uchi? Ati ni huyu mwanamke uliyenipatia, alidanganywa na shetani akala tunda, na alipokula akanipea. Wakaanza blame game. Mama na yeye anasema ni shetani. Eve alikuwa amewekwa katika hiyo shamba asimame akiwa msaidizi, lakini akaondokea makusudi. Kama vile mimi na wewe tumewekwa na Bwana tusimamie makusudi fulani kama waombezi, kama saa hii. Naamini vile ndugu zetu na baba yetu wako katika vita, tunastahili kuwa mahali hapa tumejaa. Tungekuwa tumefunga biashara zetu. Sisi wote tuko hapa kwa sababu baba yetu hayuko, lakini tumechotwa na adui. Tuko katika shughuli za kila siku. Bwana asifiwe. Inastahili saa hii, kwa sababu walitangaza ametoka. Tungekuwa tukilala hapa na watoto wetu chini. Bwana asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nashiriki zamani, mama angeenda mkutano, alikuwa aende tuseme Rwanda. Nilikuwa nachukua chokaa, naenda nachora kwangu sako hivi, naandika hapo ndani Rwanda. Ningeingia hapo hiyo Rwanda kwa kiasiria, nimechora chokaa, ningeingia ningeomba 2 hours nikiombea Rwanda, kwa sababu mama yangu ako vitani. Si wakati wa kulala kama saa hii, kwa sababu wazazi wako vitani. Chochote chaweza kufanyika katika vita. Mwimbaji akaimba Mkikuyu akasema, ukienda vitani inawezekana uue ama uawe. Mambo ni mawili vitani, kuua ama kuuliwa. So nasema hivi, we are diverted kama Eve. Hatusimami kama vile Mungu angependa. Hatufanyi kazi yake kama vile angependa. Saa hii moyo wake uko kwa kizazi, mkono wake umetoka na ili uweze kukomboa, lakini sisi tuko kwa shughuli ambazo hazina maana. Bwana Yesu asifiwe. Eve hakujielewa purpose yake ya kuja. Alikuwa akuje asaidie Adam. So wakati shetani angetokea, Eve angekuwa wa mstari wa kwanza kusaidia mume wake asije akajinajisi, asije akafanya dhambi kwa Mungu wao, lakini akarara darasa. Bwana asifiwe. Kwa nini kuna watu kama saa hii tumeishi? Mimi nimekuja hapa, hii ni safari ya tatu ama ya nne, ya tatu, na sijaona mvua. Mpaka nikaambia Pastor Munene tukiwa kwa room, this is not the will of God, ya kwamba kwingine kunanyesha. Kama saa hii kwetu kunanyesha usiku na mchana. Ukitaka kutoka ubebe mwavuli na masweta na masocks na gumboot, na ukija pande hii ni joto tupu. Si mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu haviendi sawa kwa sababu Mungu anapenda mwanadamu na hawezi penda mwanadamu akiteseka. Kwa nini tuteseke na jua na wengine wanasherehekea? Nasikia hapa cabbage ni 100, cabbage moja. Kwetu cabbage kubwa unapembelezwa na 20. Mami, nunua tu, nunua zangu. Na unalinga unasema sasa nitafute za 10 10. Bwana asifiwe. It is not the will of God.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kuwa tukishikana. Tunasema kutanyesha, hata kukosa kunyesha pale Emali, lakini PCCI kunyesha. Bwana asifiwe. Saa ingine mimi naombaga kwangu na kutoka kwangu na church ni kama hapa na pale, hata stage ni mbali kwa church yetu, na nikiomba hapo kwetu kunanyeshaga mvua, na nikienda church hakujanyesha. Kwa nini nyinyi mmeachilia kwenyu hakunyeshi? Kwa nini hakunyeshi? Kwa nini vitu havifanyiki? Hii ni kitu ya kufanya tuitane mkutano. Bwana asifiwe. Siku moja Isaka akapanda katika mji wa Gerari. Hakukuwa na mvua, lakini hata wakati alipanda vitu vilimea na akavuna. Mungu alikuwa anashuka asubuhi, anamwaga umande, unamwagikia zile chakula zinapata unyevu na zikakua. Kwa nini huku hakuna unyevu? Kwa sababu kuna mahali tumelala kwa darasa. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameondoka kwa nafasi yake. Kuna mtu ana concentrate na vitu ambavyo hakuna. Eve akakosa kusherehekea kila kitu alichopewa, lakini hiyo moja yenye alinyimwa kaweka macho yake hapo. Wewe umeweka macho yako wapi? Hebu rudi kwa moyo wako na mawazo, uangalie uone umeweka mawazo yako kwa vitu gani. Bwana asifiwe. Moyo wa Bwana saa hii uko nje kwa vizazi, na sisi tuko ndani tunasumbuka na vitu havina maana. Siku moja kuna mwanamke anaitwa Jochebed. Huyu ni mama wa Musa, mama ya Musa. By that time Musa anazaliwa, kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Farao. Farao alikuwa amesema ya kwamba kusiwe na mtoto kijana ambaye ataishi. So na hawa kina Jochebed walikuwa wamechotwa mateka, walikuwa kwa mji wa wenyewe. So wakiwa pale, Miriam the prophetess akakuja akaambia mama yake. Saa hiyo unasikia sheria imeachiliwa, ni kama saa hii kuachiliwe sheria na president wetu ya kwamba kusiwe na mtoto kijana ataishi. So mume wa Jochebed akatoroka. Siku hizo pastor hakukuwa na family planning. So mzee akajua chochote chaweza kufanyika, wacha nitoroke, niache mke na hawa watoto wawili niende, kwa sababu tukikaa hapa kunawezekana nisikie niko mjamzito. So akatoroka. So alipotoroka Miriam, Bwana akamwambia aambie mama yake ya kwamba atapata mwana na atakuwa kijana na yeye ndio atakomboa wana wa Israeli kutoka nchi ya mateka. Bwana asifiwe. Hey, Miriam pia akaenda kwa babake Amram, akamkuta kwenye alikuwa, akamwambia Bwana anasema utapata mwana kijana na yeye ndiye atakomboa wana wa Israeli kutoka kwa umateka. So Amram akarudi nyumbani kwa sababu ya neno la Bwana. Kama ni wewe ungesema ashindwe pepo kabisa mfululizo. Wakati kama huu unaniambia nitazaa, nitazaaje? Bwana asifiwe. So Amram kwa sababu ya kuheshimu na kupenda Mungu akarudi, na aliporudi mke wake akapata mimba na wakapata mwana. Guess what? Huyu mama Jochebed hata kana kwamba amezaa majira hayo ambao mfalme amesema ya kwamba watoto wauawe, yeye aliweza kulinda Musa mpaka akafanyika mkombozi. Ni nini hicho Bwana amekupatia na umeshindwa kulinda majira kama haya? Kuna vizazi tumepewa na Bwana, lakini kwa sababu ya shughuli, kwa sababu ya vitu ambavyo tumeweka macho yetu kwazo, tumekosa kufanya mapenzi ya Bwana. Nimekuja kuambia mtu siku ya leo, ni wakati wa kurudi kwa makusudi. Bwana asifiwe. Lazima turudi kwa Kwa makusudi. Hujapewa kazi mingi sana, umepewa kazi ya kulala chini uombe masaa 3. Hata hiyo utashindwa kuomba tu. Hujaambiwa utoe pesa zako twende mission. Bwana asifiwe. Hujaambiwa utupatie nini, umeambiwa tu kutuombea, umeambiwa tu tuende mission. Gari imeletwa, niliona lori pale juzi, kama nilikuwa naota, silikuwa pale. Kwenda tu kujiandaa, upange tunguo tako tutano ama tuine, upande gari, ubebwe bure, uende ukaombe mkutano. Na hata hiyo tunashindwa. Nimesema ni wakati wa kurudi, wakati wa kurudi. Kwanza leo hatutahubiri kesho, tutaomba leo. Sasa hivyo tunaomba hapa dakika 2, faith tunachoka. Leo tawaonyesha vile tutaifanya. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunataka ushindi. Moyo wangu uko nje mwingi, ni mwili tu mnaona hapo, lakini moyo wangu uko huko, ya kwamba Daudi wetu ako nje, ako huko. Na kile ambacho anaenda kusimamana nacho ni kamote ya Kitui. So we can't afford to sleep. Unajua huko kuna ngome zime, yani ukifunuliwa tu ulimwengu wa roho utajua kile ninakwambia. Mimi si wa huku kwenu, lakini kuna vitu nimeona na ninajua. So ni wakati wa kuomba, kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Esther, ukisoma chapter 4, ameingia State House kwa ikulu, ameolewa na mfalme, amekaa mahali pale starehe, akasahau ya kwamba kuna watu alikuwa aende kusimamia. Mordekai anamwambia usipoinuka wakati kama huu, you can't afford to sleep. Ustahili kuwa ukikula hizo juisi na samaki za Paris. Inuka sasa, kizazi chetu kitakwisha. Na hivyo ndivyo nimekuja kuambia watu wa Makueni ya kwamba kizazi chenyu mkiendelea kulala, kizazi kitaisha. Unajua Mungu anakuwaga na mipango yake yeye mwenyewe. Alikufanya wewe uwe Mkamba na ili uweze kusimama kwa mwanya kwa sababu ya Wakamba wenzenu. Sisi akatufanya wa Kikuyu na ili Kikuyu tusimame kwa mwanya. Kila mtu aliwekwa uhai kwa sababu ya kusudi. Ulipewa uhai kwa kusudi. Unafanya nini na huo uhai ambao Bwana amekupatia? Niwaambia jana, nikisikia Nyeri imetajwa, nikisikia Murang'a imetajwa, nikisikia Kiambu imetajwa, kuna vitu nasikiaga ndani, nasikia sistahili kuwa ni kila wakati kama huu. Kwetu tunamalizwa na pombe, vijana wetu wanaisha kwa pombe, Meru wanaisha na muguka. Kwenu kuna kile kinawamaliza. Ni wakati wa kutoka sasa, utoe miguu kwa gunia, useme sasa nitasimamia makusudi. Usilale kama Hawa. Eve alilala darasa akajisahau. Toa macho sasa kwa hizo vitu ambavyo havina maana. Jana wale tulikuwa hapa, niliwaambia nilisahau viatu nyumbani, lakini haikunizuilia kukuja lunch hour ya jana. Lakini nikitoka jioni nilikuwa na pea ngapi ya viatu? 2, na sikurudi kwa mfuko nitoe, kwa sababu nilisema yesa kwa kazi ya Bwana. Sikuanza kushughulika niseme nitasimama aje mbele ya watu. Mungu alijua kwamba viatu si za maana kama Injili. So maombi kwa sababu ya kizazi ni ya maana kuliko hizo vitu unataka. In the process, ukifuata Mungu, ukifanya mapenzi yake, hizo vitu zinafuataga mtu. Niliwaambia siku moja, wakati Mungu aliniita kumtumikia, nilikuwa na nguo moja hivi, na sikukataa niseme Bwana sitakuja kwa sababu nakuaga na nguo moja. Nilijua in the process nikifuata hizo vingine vitafuata. Mathayo inasema seek ye first the kingdom of God, Na hizo zingine utaongezewa. Lakini sisi tunataka tuongezewe kwanza, nione kwanza, Bwana nionyeshe kwanza, alafu hiyo ingine nitafanya. Hapana, lazima seek ye first the kingdom. Fanya mapenzi ya Bwana kwanza. Nimekuja kusema moyo wa Bwana uko nje kwa vizazi. Ni nini unafanya na uhai ambao Bwana amekupatia? Simama kwa miguu yako kwa dakika moja. Nataka tuombe, tumwambie Bwana, Bwana, ni mimi nimetoa macho kwa kazi yako, na wacha nikuambie immediately, ukiondoa macho kama vile Eve aliondoa, Mungu huwa anakuja. Na inawezekana Mungu amekuja, Pastor Kathy, vile tu wale walichukua mizigo wakaenda Mwingi, labda Mungu amerudi kuangalia ni nini tunafanya. Nini tunafanya sisi ambao tumebakia? Ni nini tunafanya na kikosi kimeenda? Naangaliaga naona wanajeshi wakitoka waende kambi, kuna wale huwa wanabaki huko kwa ma CCTV wakiangalia vile huko kwenye wameenda kunafanyika. Hata sisi we are supposed kuwa kwa CCTV tukiangalia katika maombi, tukiangalia nini inafanyika. Saa hii tunastahili kuwa tukijua saa hii asubuhi walifanya nini, saa 7 wanafanya nini, saa 10 ni ngome gani wanapigana nazo, ni nini kinawasumbua, nini kimewalemea, nini inafanyika huko. Tunakuwa na mtu ambaye tutakuwa tukimuuliza maswali tukiwa hapa. Kama utashikana na Lydia, shikana na Lydia, anakuambia nini inaendelea huko katika uwanja wa vita. Na sisi tukiwa huku tukipata hizo habari, tunaingia tunapigana vita katika maombi. Bwana asifiwe. Tuwapatie ushindi. Acha nikwambie, wakipata ushindi, ile nduru itakuwa hapa Monday, sijui nani watakuja. Tukishukuru Mungu, tukifurahia. Bwana asifiwe. Tufurahie kwa sababu tutakuwa sehemu. Nilikuwa naongea na Pastor Kathy jana, tukaambiana hujaiona kitu imefanyika, wameenda wamepata ushindi, hukuomba, hukushughulika, hukufanya chochote, hukuwapea maji ya kwenda kukunywa kwa barabara, hukuwapea pesa zako, yani you did nothing. Alafu wakuje wakisherehekea. Wacha nikwambie, hata kama uta fake, useme ye, ndani yako unasikiaga I'm not a partaker. Hakuna kitu. Bwana asifiwe. So Monday hatutaki kuwa na guilt. Tunataka wakija, hata sisi Mungu akisema spoils zigawanywe, hata sisi tutakuwa ndani tukiambia Bwana hata sisi sehemu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika moja jiombee, ambia Bwana kuanzia leo dakika hii ya kwamba akupatie nguvu. Ninajua si rahisi kuomba, ikuwa rahisi, lakini Roho Mtakatifu yeye ndiye hulia ndani yetu, Abba Father. Yeye ndiye hutusaidia, yeye ndiye hutufundisha kuomba, ya kwamba atatufundisha kuomba moyo wa Mungu mchana wa leo katika jina la Yesu. Wakati kama huu ya kwamba moyo wa Bwana uko mwingi sasa, na ili akaweze kukomboa Mwingi, kwa sababu ni Mungu mwenye vizazi. Tumwambie Bwana, tunataka kujua moyo wako, ya kwamba Bwana utatuelekeza kujua moyo wako Bwana, ya kwamba utatusaidia kuomba maombi yale ambayo ni ya moyo wako, kwa sababu ya mji huo wa Mwingi na kaunti nzima ya Kitui Bwana, katika jina la Yesu, kwa sababu moyo wako umetoka kwa sababu ya vizazi. Tunakataa kuwa na upumbavu kama huo ambao ulikuwa na Eve Bwana, katika jina la Yesu. Ulikuwa umewapatia kila kitu, but she concentrated, Jehovah, with a single tree that was by Father forbidden. Today in the name of Jesus, this is our prayer as a church. Oh, this afternoon, our Father, ya kwamba Bwana utatusaidia, ya kwamba tutasimama kwenye mwanya, tusimamie makusudi yako. Tunaomba nguvu Bwana, oh, nguvu mpya ambazo zinatokana na Roho wako Mtakatifu. Tunaomba roho wa maombezi, oh, Ukauachilie kwetu. Wewe siye ndiye mwombezi yule mkubwa. Yesu, tunaomba siku ya leo ya kwamba utupachike mipachiko ya maombezi katika jina la Yesu. Twaomba shauku ndani ya kufanya maombezi, tunaomba siri ya kufanya maombezi katika jina la Yesu. Wakati kama huu Jehova ambao umeachilia moyo wako Bwana kwa vizazi, tunaomba kutambua majira haya katika jina la Yesu. Tunakataa kuondoka na upumbavu katika jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba kama wana wa Isakari ya kwamba tutaweza kutambua majira katika jina la Yesu. Rekaramaramasanda, omba, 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 mwambie Bwana sasa katika jina la Yesu achilie mipachiko ya maombezi ndani yako, maombezi katika ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Rekaramasanda Raboseketeria rekaramazienta rabosaya. Bwana, si unisaidie, oh, si unipake asubuhi mchana wa leo na upako wa mafuta mabichi. Mwambie Bwana kupake na upako wa mafuta mabichi, na ili uweze kusimamia makusudi mchana wa leo katika jina la Yesu. Hata kwenye mkesha wa usiku ya leo tubatize Bwana, tubatize na ubatizo wa maombezi Bwana katika jina la Yesu. Rekaramasanda. This is our prayer, oh God, ya kwamba we are going to conceive, oh, Mwingi in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in our spiritual wombs, oh God, in the mighty name of Jesus. This is our prayer in the name of Jesus. Ndani yetu Jehova, wacha tutunge sasa, wacha watu wako watunge, watunge Mwingi Jehova, tuweze kuombea Mwingi katika jina la Yesu, kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Rekaramasanda, oh, batiza maisha yetu, tubatize Bwana, tubatize. Tuomba kuomba maombi yale ambayo ni ya moyo wako kwa sababu ya Mwingi katika jina la Yesu, hata na usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo tuomba kutanguliwa na wewe, tusaidie, utuinulie kiwango Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu ya utukufu wa jina lako. This is our desire. Jioni ya leo Bwana, tunafunguisha watu wako ya kwamba wataingia kwenye mkesha wa usiku wa leo, na ili tuweze kufanya maombezi Bwana kwa sababu ya kazi yako ya Mwingi katika jina la Yesu. Uko na kusudi, ninaamini, kwa sababu ya watu wa Mwingi Jehova. Naomba siku ya leo katika jina la Yesu ya kwamba makusudi yako juu ya watu wa Mwingi itatimia katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu, wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Weka mikono yako pamoja tunapoleta Pastor Kathy in Jesus name.